Na shirika linalojiita Marafiki wa Ziwa Turkana ama ukipenda Friends of Lake Turkana limekuwa taasisi ya kwanza humu nchini kuhamasisha jamii kuhusu mpango wa ushirika unaolenga kuhakikisha kuwa jamii zinazofahamishwa na kushirikishwa kikamilifu katika michakato ya kufanya maamuzi. Naam, akizungumza wakati wa kongamano la wadau lililofanyika eneo la Kakuma, Turkana Magharibi, afisa mkuu wa shirika hilo Eunice Ateyo alisisitiza umuhimu wa kuelimisha jamii kuhusu yaliyomo katika mpango huo, akisema kuna pengo kubwa katika utoaji taarifa. Wanajamii hao wakiwemo wakimbizi wanaoishi katika eneo hilo wameelezea wasiwasi wao kuhusu kutoshirikishwa katika hatua za kupanga mradi huo. Wakazi hao sasa wamesisitiza kuwa hawako tayari kuunga mkono mradi huo hadi pale kutakapoandaliwa kikao cha uhamasishaji na ushirikishwaji wa umma.
Hii shirika plan ni nini iko ndani yake. So ndio maana sisi tangu hii kitu ilivyolaunchiwa tukaamua kwamba, tukaona kwamba ni vizuri, ni vyema community at least waelewe, to create awareness kwa community kwamba ni nini haki zao ni gani, haki yao ni gani.
90% of the community doesn't know what is going on. Even our leaders don't know what is going on with the plan, with the document. The government should come out clear and tell us what are they aiming at? What are their plans?